Ndoto zako mwanaume unayemhitaji awe wa namna gani?
Mimi yani yangu ni ile ile. Yaani mimi rule yangu ni ile ile. Anipe kwanza gharama ya mahali ambayo mimi nimeisema. Milioni 500. Bila hivyo siwezi kuolewa wala siwezi kuwa na mwanaume wa aina yoyote. Na nimekuwa kwenye mahusiano lakini hajawahi hata kunigusa kwa muda wote wa mahusiano.
Kwa muda gani mkiwa kama marafiki tu na hamjawahi hata siku moja kufanya hilo tendo?
Miaka 3.
Uwezaje kuhandle kwa mtoto mkali kama wewe?
Anaweza kwa sababu nimemwekea strict zangu kwamba mimi sitaki mpaka siku nikiolewa.
Ni lini tutegemee ndoa yako?
I think ifikisha miaka 40 au 50.
Kwa nini?
Kwa sababu naona bado bongo hii sijaona yule ambaye anaweza kukaa naye kwenye ndoa.
Fei Toto katoka Yanga kaenda Azam. Hivi ni bado unampenda Fei?
Mimi namkubali Fei Toto sana kwa sababu mchezaji mzuri. Yeah.
Ile ofa yako nini? Fei Toto, niko tayari kuolewa na wewe hata bure, iko pale pale?
Of course, akicheza vizuri, ofa yangu itarudi.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview nimetulia na mrembo mkali sana, anaitwa Aggy Baby. Napiga naye story nyingi sana ambazo zifahamu. Aggy ni mmoja kati ya wasanii wa movie lakini pia msanii wa Bongo Flava. Akafanya mengi, lakini inawezekana mengi zaidi uyafahamu. Kaa hapa kwenye exclusive. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Ichukue hii, twende pamoja. Aggy, unajitunza sana.
Yeah, sana. Kawaida yangu.
Ila usumbufu unaupata.
Usumbufu mwingi sana, lazima sababu ni mrembo. Lazima sana anisumbue.
Urembo unaonekana na siku zote mrembo ndio anayetupiwa mishale mingi na wanaume. Kwako wewe unakwepa vipi sasa?
Mimi kama nilivyosemaga awali, mtu atakayenifuata mimi kwanza ajipange sana. Yaani ajiandae kwa sababu mimi ni very expensive. Na huwa si date na mtu tu wa kawaida, no. Lazima kwanza CV yako iwe ina maana ndio uwe na mimi.
Aggy, kwani mapenzi pesa bana?
Mimi kwa upande wangu mapenzi sio pesa, lakini lazima huyo mtu awe na kitu fulani kizuri kikubwa ndio awe na mimi.
Kitu kama kipi sasa?
Vigezo vyako vingine ni siri, lakini mtu mpaka awe na mimi, yeye mwenyewe ajitathmini kwanza kwamba anaweza kuwa na mimi, anaweza kuhandle.
Uliwekaga dau mpaka la milioni 500 mahali yako tu. Walijitokeza watu au waliogopa mzigo ambao uliuweka mezani?
Watu wa Tanzania wengi waliniogopa. Sababu unajua Watanzania wanaume wengi sio watoaji, bado wana ushamba fulani. Lakini kuna watu ambao wako nje ya Tanzania wamejitokeza wengi sana sana sana. Lakini wako nje na mimi siwezi kwenda kuishi nje ya Tanzania. Mimi napenda kuishi hapa hapa Tanzania. Lakini wabongo wengi ni washamba. Yaani ile wameona ni hela nyingi sana kwao.
Fei Toto katoka Yanga kaenda Azam. Hivi ni bado unampenda Fei?
Mimi namkubali Fei Toto sana kwa sababu mchezaji mzuri. Yeah.
Ile ofa yako nini? Fei Toto, niko tayari kuolewa na wewe hata bure, iko pale pale?
Of course, akicheza vizuri, ofa yangu itarudi.
Aliwafunga Yanga na goli ambalo Azam walishangilia sana. Anatoka Dar es Salaam Yanga Afrika na kaenda kuwafunga pale kwa Mkapa. Siku yako ilikuwaje baada ya kumuona Fei Toto ameweka kambani goli la ushindi, goli la pili la Azam FC?
Oh my God, oh my God. Yeah, Fei Toto mwenyewe anajua. Nilimpongeza sana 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 na alifanya kitu kikubwa na kizuri kwa sababu watu wengi walishamwona ameshuka kimichezo, ameshuka status yake wakamdharau, lakini mchezaji mzuri na alionyesha uwezo wake siku ile.
Ulimpongeza, ulimpa maua ya namna gani?
Anajua zawadi yake nilompa.
Ongea bana, watu wanataka kujua ulimpa nini bana Aggy bana.
No, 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 nilimpa maua.
Jamani, Fei kumbe alifaidi, kuna maua ambayo alipelekewa na Aggy, au sio bana?
Yeah.
Ilikuwa rose au ilikuwa maua ya namna gani?
Special. Maua sio lazima yawe roses tu. Maua yanaweza kawa ni pesa lakini imezipamba kwenye mfumo wa maua.
Fei unafaidi sana bana. Nataka nijue kitu kimoja Aggy, kipindi kile cha makuzi yako unavunja ungo sasa umekuwa msichana fulani hivi. Ukuaji wako ulikuwaje?
Ukuaji wangu ulikuwa kidogo wa uoga uoga sana. Na kwa sababu katika hali ile ambayo sijawahi kuizoea na mwili of course unabadilika. Unajua kuna hormones zinabadilika mtu ukiwa katika uvunjaji wa ungo. Lakini mimi nilikuwa na aibu. Nilikuwa hata mtu mwanaume akinisalimia naweza nikakimbia. Yaani siwezi kuweza kumsogelea wala kumwangalia usoni. Yeah.
No, hatari sana.
Uliingia kwenye mahusiano ukiwa na umri gani?
Miaka 19.
Na ilikuwaje ile kipindi cha kwanza? Umeniambia ulikuwa unaogopa sana wanaume. Wewe upande wako ilikuwaje?
Kwanza kumsogelea huyu mwanaume ilikuwa ni kasheshe. Na nimekuwa kwenye mahusiano lakini hajawahi hata kunigusa kwa muda wote wa mahusiano. Yeah.
Uko kwenye mahusiano, hajawahi kukugusa muda wote wa mahusiano. Na mlikuwa kwa muda gani mkiwa kama marafiki tu na hamjawahi hata siku moja kufanya hilo tendo?
Miaka 3.
Aliwezaje kuhandle kwa mtoto mkali kama wewe?
Anaweza kwa sababu nimemwekea strict zangu kwamba mimi sitaki mpaka siku nikiolewa. Yaani sio tu kunigusa kwenye vitu vingine, hadi hata kunikisi kwenye shavu. Kwa ndani ya miaka 3 hatujawahi kufanya hicho kitu.
Unataka kuniambia mpaka sasa hivi hauko kwenye mahusiano na hujawahi kufanya kabisa tendo la ndoa?
Sijawahi.
Maana ni mwanamke bikra.
Exactly.
Bwana wa gharama sana. Huyu hapa Aggy anazungumza kwamba hakuwahi kuguswa na mwanaume wa aina yoyote kwenye maisha yake. Ndoto zako mwanaume unayemhitaji awe wa namna gani?
Mimi ndani yangu ni ile ile. Yaani mimi rule yangu ni ile ile. Anipe kwanza gharama ya mahali ambayo mimi nimeisema. Milioni 500. Bila hivyo siwezi kuolewa wala siwezi kuwa na mwanaume wa aina yoyote.
Aggy bwana, umesema milioni 500. Na milioni 500 kwa wabongo kama sisi wao tunajiuliza huyu Aggy atakuwa na kitu gani special cha milioni 500?
Mimi na kitu kikubwa sana special. Unajua mwanamke kuwa na akili ni kitu very special. Wanawake sio wanawake wote wana akili. Tena sasa hivi wanawake hawa 2000 ndio hamna kitu kabisa kichwani. Yaani ni maumbile tu, sijui uzuri, lakini kuna kitu special mwanamke anatakiwa awe nacho, ambacho mimi ndo nakiingia nacho.
Saizi kwenye mitandao ya kijamii kila mdada saizi anakuwa kungwi, anafundisha kuhusiana na mahusiano. Utakuta mtu kazaliwa mwaka 2000 na miaka 20, lakini anayajua makubwa ambayo hata wale wengine hawayafahamu. Anafundisha kupitia peji za Instagram na Facebook. Labda kama Aggy, unatamani kuzungumza nini kuhusiana na hilo, hicho kitu kinachotokea mara kwa mara kwenye ma Instagram?
Unajua mimi huwa naongea, mitandao isibadilishe watu. Mitandao inabadilisha sana watu. Kwa sababu utakuta binti ni mdogo, yaani hata miaka 18 hajafikisha, lakini vitu anavyoviongea ni vikubwa ambavyo sisi zama za wazazi wetu ulikuwa unafundishwa ukiwa unaingia kwenye ndoa. Tena unawekwa chumbani peke yako, hataki hata mtu mwingine kusikia. Lakini sasa hivi wanaviongea tena wanafanya vitu vikubwa hata mimi mwenyewe sivijui yani, na sijawahi kuviona. Naviona kwa watoto wa 2000. Kweli wanatufundisha nini? Wanafundisha nini watoto wadogo? Yaani tena serikali inatakiwa iangalie sana hichi kitu. Inatakiwa hao wanajiita makungwi wakiwa chini ya miaka 20 au ni wadogo, wanatakiwa wachukuliwe hatua moja kubwa sana.
Noma sana. Hivi Aggy, kuingia kwako kwenye kuigiza, tumeizungumza hii.
I think bado.
Hebu tuambie kuingia zako kwenye kuigiza ilikuwaje?
Kwa mimi kwanza nilikuwa sijiamini. Yaani nilikuwa najiona kwamba mimi niigize, yani how come? Yaani nilia kabisa ni from nowhere. Yaani kitu ambacho nilikuwa naona kiwezekani, lakini kumbe kuna watu wanaona mimi nina kipaji, lakini mimi mwenyewe sijui. So first day Jimmy Mafufu amenifuata akaniambia, Aggy, na series yangu naona wewe unakaa kwenye hiyo series. Nikamwambia Jimmy, no, siwezi. Na series yenyewe role niliyopewa mimi ilikuwa ni ya machozi, ni ya kulia, ni ya huzuni, ni ya mtu ambaye mwanamke anateswa sana. Kwa hiyo mimi kwanza nilikataa, lakini baadaye akaniambia Agnes, you can, unaweza. Kwa hiyo nikaamua kuingia kwenye series, nikafanya fanya mazoezi, rehearsal mbili tatu, nikaona kweli naweza. Kwa hiyo nikaingia kwenye maigizo rasmi.
Na maigizo yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni nini?
Nakumbuka series yangu ya kwanza ndio ilikuwa inaitwa Panguso, ilikuwa inaonyeshwa Azam. Actually nilikuwa ni mwanadada fulani ambaye niko na Romy Jones, ni kama mwanaume wangu, lakini wazazi wanataka awe na mwanamke mwingine ambaye wana uwezo sawa kifedha. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanamke wa kunyanyaswa, kuteswa, kulia kila siku. Kwa hiyo role ilinitesa sana, ilinitesa kiukweli, kwa sababu ndio first time naigiza, alafu nimewekwa kwenye role ngumu ambayo hakuna mtu anaweza kuiweza. Lakini mimi nilicheza vizuri na kila mtu alinisifia, akasema Aggy, ile role umeipatia kama ni mwigizaji ambaye umeshafanya miaka 10 iliyopita nyuma. Kwa hiyo ni experience ambayo mimi nimeipata, lakini kwa ugumu sana, lakini this time nimezoea na naifanya vizuri.
Hivi kati yako wewe na Diva, nani mrembo zaidi?
Yaani tena naomba, niombe radhi.
Usinifananishe mimi na Diva. Diva ni bibi ambaye amekaa miaka mingi, amezaliwa, yaani mimi niko na miaka si miwili mitatu, namsikia Diva yuko katika kipindi anatangaza zile inaitwa sijui kitu gani. Mimi mpaka leo nafikia umri huu, huwezi kufananisha na Diva. Diva ni bibi mtu mzima sana, tena anatakiwa awe na wajukuu. Kwa hiyo mimi still bado age yangu ni ndogo sana. Kwa hiyo mimi na Diva usifananishe kabisa, hatuendani
Thamani ya mwanamke ipo wapi? Kwenye urembo, kwenye umri?
kwenye urembo. Yeah, mwanamke akiwa mrembo hata kama ana umri mkubwa, thamani yake itakuwa bado iko pale pale. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakijivunia sana kwenye mwili wako, kwenye urembo wako?
Macho yangu. Kwa sababu ni kitu ambacho kinanitofautisha na wengine. Wanawake wengi hawana macho kama ya kwangu. Mimi nina macho very special. Yaani macho nikikuangalia lazima uone kwamba huyu Aggy ananiangalia mimi, namwangalia mtu fulani. Yaani macho fulani mwenyewe lazima usisimke mwili. Kwa hiyo macho yangu nayapenda alafu nayajivunia sana macho yangu.
Yaani kwa nini mimi sijasisimka?
Yaani wewe mwenyewe ukiniangalia tu kwenye macho na kuona kabisa kwamba una kitu fulani tofauti.
Na mimi nipo kamili.
No, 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 nakuona. Lakini kwa sababu kwenye kamera huwezi kuongea, lakini nakuona kabisa una kitu tofauti.
Mimi naongea hapa sijasisimka na macho ya Aggy Baby hata kidogo. Aggy, ni lini tutegemee ndoa yako?
I think ifikisha miaka 40 au 50.
40 au 50?
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu naona bado bongo hii sijaona yule ambaye anaweza kukaa naye kwenye ndoa. Kwa Tanzania hii sijaona. So maybe miaka 50 kwa anaweza kaja atakatokea, maybe anaweza hata kutoka nje ya nchi akaja Tanzania basi tukaoana, lakini na I think bado sana kwa sasa. Yeah.
Na unatamani kupata mtoto ukiwa na umri gani?
Miaka 50. Yeah.
Miaka 50.
Yes. Miaka 50 ndio nitapata mtoto wangu wa kwanza.
Kwa nini umeweka hiyo target ya miaka 50?
Kwa sababu bado sijaona Tanzania mtu ambaye anaweza kuzaa na mimi. Sijaona bado. Akitokea mimi I think itakuwa na miaka 50 huko ndo anaweza akatokea. Not now. Yeah.
Kwa maana ya watu hawaji kukutongoza, kwa kukuogopa, au ni nini ambacho kinatokea hapo?
Watu wanakuja ni wengi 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 sana. Yaani wengi sana, lakini hawajafikia vigezo ambavyo mimi navitaka. Bado hawajafika hata robo, hawajafika bado. Ndio nasema mpaka hata miaka 50 huko inawezekana ndio wanaweza akatokea yule ambaye anaweza kufika vigezo, lakini sio sasa hivi.
WANAWAKE wa siku hizi bana, nguo za ndani unavaa hata siku tatu. Wewe unavaa siku ngapi?
Siku tatu. Huyu si anaweza akapata fungus. Siku tatu. Mimi navaa kila baada ya masaa. Nabadilisha. Siwezi kuvaa hata, yaani hata siku moja mimi ikipita. Lazima nibadilishe hata mara 4, mara 5, hata mara 6. It depends wakati wanafanya nini. Lakini siwezi kuvaa siku tatu nguo moja, haiwezekani.
Nguo yako ya kawaida ya kuvaa ya gharama ya chini kabisa ni shilingi ngapi?
200,000. Yeah. Ya chini kabisa.
Na ya juu kabisa?
Haya juu hapo sina gharama kwa sababu inaweza kufika milioni 10, milioni 15 mpaka milioni 50 inaweza kafika nguo. Inategemea na nataka nguo aina gani na navaa wapi.
Wewe ni mwanamuziki wa Bongo Flava na hip hop na unafanya vizuri. Nimeona goma lako na Baddest 47 like that. Idea imetoka wapi?
Idea actually ilikuwa between me, Baddest, producer wangu Mr. LG. Ni watu watatu ambao tulikaa na tukaweza kuangalia sasa hivi kwa mwaka huu kitu gani kinatakiwa katika music. Tuseme mwaka jana, miaka miwili iliyopita ilikuwa mapiano ina trend sana, lakini this time watu wanataka zile bang, wanataka zile kabang, hawataki tena kusikiliza mapiano. So tukakaa tukaona kwamba sasa hivi mtuje na nyimbo ambazo zinaamsha kama mapiano, lakini si ya mapiano. So tukaamua kuja na idea ya I Like That, ambayo ni nyimbo, ni club banger kubwa sana ambayo ikipigwa hata clubbing ni lazima ucheze.
Pia kapela kidogo. Watu hawajawahi kumuonaga Aggy nini yuko kwenye akapela mbele ya kamera.
Baby give me that. I like that. Give me that. I like that. Ni nyimbo moja nzuri sana ya kimapenzi na nyimbo nzuri sana ya like bang, ya kucheza, ya kufurahi, ya kuenjoy, ya furaha.
Video yake ikoje na imetengenezwa na nani?
Video yake actually ni video ambayo imehusisha watu wengi, dancers, imehusisha wasanii wengi, Na hii video actually siko tayari kusema imetengenezwa na nani, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha management, na pale inapotoka basi tutaelezea imeshutiwa na nani, lakini tayari video iko tayari na anytime from now itatoka.
Aggy kachafua hali ya hewa.
Yeah, actually.
Hivi ukisikia ile kama umeandikwa hivi Aggy kachafua hali ya hewa, moyo wako unapigaga vipi?
Actually ukishakuwa msanii, yani wakati wote una pressure. Yani wakati wote una pressure. Kwa hiyo ukisikia Aggy kachafua hali ya hewa, mimi hapo kwanza nasikia mwili wangu umeshikwa na baridi, sitaki kuingia kwenye mitandao, lazima siku nitazima data kwanza. Kama sina usingizi nitalala. Yaani sitaki kusikia chochote. Baadaye nikisha come ndio sasa nitajua kuangalia kuna kitu gani nimewekwa kwa ajili ya issue ipi. Lakini from there siwezi kushika simu yangu kabisa.
Umekamata connection ya Aggy.
Ah, Mungu wangu, naona nitazimia. Kwa sababu siwe hamna connection yangu inaweza katoka. Haiwezekani. Haiwezekani. Hamna connection inaweza kutoka. Hapana.
Unadhani kwa nini wasanii wakubwa kama nyinyi mnapokuwa faragha na wapenzi wenu huwa mnapenda kujirekodi?
Unajua ukishakuwa msanii kuna mtu unaweza kuwa naye kama kwenye mahusiano kama mpenzi wako, lakini yeye hakuchukulii vile unavyochukulia wewe. Wewe unaweza kusema yule ni mtu wangu kwenye mahusiano, lakini yeye amekuja maybe anataka kupata trending kupitia wewe. Sio ukikaa pale anaweza kukushawishi turekodi tu baby, tunaangalia mimi na wewe, lakini yeye ana target zake. Siku imetokea mmeachana, anaona sana nafasi ya yeye kwenda na yeye kwenda juu kama wewe. So mwisho wa siku anakuweka mambo yako ambayo wewe hukutakiwa watu wengine wayaone, lakini yeye ana sababu zake, sio wewe ulitaka. Sio wewe ulitaka. Lakini kuna wasanii wengine wanaona vizuri kujirekodi, kuna wengine wanataka kuenjoy kuona akifanya yale mambo. Baada ya hapo anaionaje, alikuwaje, hisia zake zilikuwaje, alijionaje, lakini mwisho wa siku madhara yake ndo hayo.
Unamzungumziaje mwanadada Sofia Ameroa kwenye tasnia?
Huyo Sofia Ameroa ndo nani kwanza?
Hujui Sofia?
Hapana.
Aggy,
Simjui. Simjui ni nani?
Sofia Ameroa
Simjui.
mwambia age go.
Ah, okay. Mimi namuona kama labda wanaojiuza mitandaoni. Yeah.
Kwa nini?
The way yani ninavyoona video zake kwenye mitandao, sioni kama ni msichana ambaye ana maadili. Naona ni msichana tu ambaye anatafuta wateja mitandaoni. Yeah.
Unatamani umshauri nini Sofia Ameroa?
Mimi namshauri kama msichana, kama atumie usichana wake vizuri. Kama ni anataka kutumia mitandao basi katika kupata wateja, sio kwamba wateja wanapatikana mitandaoni, wateja wanapatikana kila sehemu. Ajiweke class, ajiweke msafi, avae nguo nzuri za stara, akae afanye vitu vingine vizuri ambavyo vitaonekana kwenye mitandao. Atapata tu watu wa heshima, watampa maisha mazuri, ataachana na masuala ya mitandao ambayo anaona yeye kwake ni muhimu.
Ukiangalia kwenye macho yako na yalivyo mazuri, ukiangalia huba linalosemwa la Diamond Platnumz na Zuchu, kuna ndoa pale?
Hamna ndoa. Yaani Diamond na Zuchu wanadanganyana tu. Hakuna ndoa. Diamond hawezi muoa Zuchu. Haiwezekani. Kama alishindwa kumuoa Zari ambao amemzidi uzuri Zuchu, atamuoaje Zuchu? Haiwezekani. Yaani pale ni kazi, lakini lazima kuna vitu vingine viwepo, lakini sidhani kama kuna ndoa na haiwezi kuwepo. Labda mimi sio Aggy.
Ukipata nafasi ya kumshauri Dida chochote kile ambacho unakifahamu kuhusiana na yeye, labda kuhusiana na yeye na ndoa zake. Dida ni mmoja kati ya watangazaji ambao wameolewa zaidi ya mara 4. Akitaka kuingia kwenye ndoa nyingine azingatie vitu gani zaidi?
Kwanza mimi Dida nampongeza. Mwanamke ukikaa kwenye ndoa ukiona inakutesa ondoka. Kwa nini uangalie ndoa ambayo inakunyima amani? Kwa hiyo Dida kuolewa na kuachika kwanza ni kitu ambacho yeye kinampa peace of mind. Achika tu. Yaani achika tena hata kama mara 200. Kwa hiyo mimi Dida namuona mtu ambaye anatakiwa inspire watu wengine ambao wanang'ang'ania ndoa, wanapigwa, wanafanya vitu vibaya vya harassment, lakini kwa sababu ya ndoa anang'ang'ania ndoa. No, mwisho wa siku ndo mwanaume anakuoa, anakuua, au mwisho wa siku inatokea madhara mengine ambayo yasingekuwepo kama wewe ungeondoka kwenye ndoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi kwanza nampongeza, ana uthubutu kwenye maisha yake.
Nilikuona kwenye Malkia wa Nguvu, nini umejifunza pale? Na mara nyingi huwa nakuonaga ukitokea kwenye hilo tamasha la Malkia wa Nguvu.
Kwanza mimi ni mtu ambaye crowds huwa inaniheshimisha sana. Ni lazima nialikwe Malkia Nguvu. Toka imeanzishwa Mpaka sasa hivi mimi huwa lazima niatende Malkia wa Nguvu karibu zote. Sijawahi kuacha. Na naenda kama mgeni ambaye ni special. Sio mgeni wa kawaida, kwa sababu mimi pia wananiona kama Malkia wa Nguvu. Ni mtu ambaye na inspire wengine katika masuala ya sanaa ya uigizaji, sanaa ya music. Mimi pia ni nafanya harakati. Kwa hiyo kuna watu wananiangalia, kuna watu wanamwangalia Aggy Baby katika hizo engo tatu. Kwa hiyo mimi pia na ushawishi kwa watu wengine. Kwa hiyo that's why mimi mwenyewe pia naweza kujichukua kama Malkia wa Nguvu. Kwa hiyo kuwa hapo pale ni kujifunza vitu vingi vya ujasiriamali, mwanamke kujitambua, kujikubali, kujithamini. Kwa hiyo ni kitu kwangu pia ni kikubwa na kizuri vile vile ambacho kinanimotive mimi mwenyewe.
Wazazi wako wajivunie nini kwa mtoto wao?
Of course wazazi wangu they are proud of me all the time. Yaani sio sasa tu. Na wazazi wangu wanapenda mimi nifanye kazi sana za harakati. Lakini pia kwa upande wa baba yangu ni fani mkubwa sana wa muziki wangu. Kila nyimbo anayotoa huwa lazima ipe baraka. Ananiambia hii nyimbo uliyoitoa mwanangu ikakufikishe mbali zaidi ya hapa. Kwa hiyo wazazi wangu ni kwanza ni fani wangu namba moja. Alafu kingine huwa wananipa baraka kubwa, ndio maana kila muziki naotoa ni lazima una mabadiliko fulani katika safari yangu ya muziki na sanaa kwa ujumla.
Naomba nitajie wacheza movie wa Tanzania wa kike watatu ambao unawapenda.
Wacheza movie. Let's say Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, Elizabeth Michael. Hao mimi nafikiri ni wasanii ambao walibadilisha game ya sanaa kwa upande wa wasanii wa kike na walifanya vizuri sana kwa wakati wao, ingawa sasa hivi wengi wameacha, lakini walimotivate sana wasanii wadada wengi sana kujua kwamba sanaa ya maigizo ni kazi na inaweza kufanikisha katika maisha yako.
Hebu mshauri kitu Wema Sepetu kuhusiana na ndoa yake, huba lake, misukosuko yake kwa chibaba na chimama.
Mimi namshauri Wema. Wema ni Wema na rafiki yangu sana sana sana. Let's say kitu kimoja, Wema, move on. Maisha, mahusiano ukiyaona hayana happiness, hayana furaha na wewe, hayana watu, yani hayana kitu ambacho unakipenda, just move on. Ulipigwa, mwanaume hataki kukupiga. Wewe ni mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, mwanamke ambaye unatakiwa uwe na mwanaume anayekuheshimu na kukubeba kama mwanamke, lakini sio kupiga. Mwanaume akikupiga, just move on, ondoka, nenda maisha mengine, atakuja mwingine ambaye atakupenda na kukuheshimisha.
Swali langu la mwisho kabisa, hebu taja majina matatu ya wanaume ambayo unayapenda sana. Unatamani kati ya majina hayo mmoja wapo aje kuwa mume wako.
Oh my goodness, Janelle na wa kwanza. La pili, let's say David. La tatu Richard. Yeah.
Tumekupa lichi hapa unaishi naye.
Haya, nategemea wewe na hela lakini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.